Maisha ambayo yangekuwa ya kwako, kinyume na programu tumishi zinazojiendesha zenyewe au video zinazoonyesha asubuhi yenye ukungu zikitaka tupate jibu kutoka ndani hapo. Neema inatupatia ukweli wa ulimwengu halisi kutuhusu wenyewe, wakati wengine wakizidisha uwezekano wa furaha yetu. Neema inatangaza taarifa mbaya kutuhusu sisi wenyewe na hata kila mtu tunayemfahamu kabla, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Warumi 3 fungu la 23. Lakini kule kuvunjika na upotevu sio neno la mwisho kutuhusu, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Warumi 5 fungu la 8. Nguvu isiyokuwa ya kwetu ndiyo pekee inayoweza kutuliza mawazo yetu yaliyovurugwa, kurejesha imani yetu siku za usoni na kutupitisha katika njia ielekeayo katika neema, ikamilisha maisha yetu sasa na hata milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana 3 fungu la 16. Na hapa pana njozi ya Mungu kuhusu namna ambavyo uhusiano wetu unaweza kuwa ukikua. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Wagalatia 5 fungu la 22 na 23. Hakuna chanzo cha msaada binafsi kinachoweza kuahidi hata kurejesha yote hayo. Neema inatuambia ukweli, inaponya kuvunjika kwetu na kuhakikisha furaha yetu milele. Pokea kile usichoweza kutoa wewe mwenyewe na udumu katika neema.
Mtazamaji, tunaamini umebarikiwa na maneno ya neema yaliyotoka katika chaneli yetu ya Adventist Review Ministry, chaneli ambayo inakuletea visa vinavyobadilisha maisha, habari zinazotakiwa katika imani na taarifa za mtindo wa maisha wenye afya na makala zinazoifanya Biblia ieleweke. Yote haya ni kutoka katika toleo la gazeti la Kiswahili la Waadventista Sabato duniani, likiwa na waandishi kutoka Afrika Mashariki na duniani kote. Waweza kusoma gazeti hili kila mwezi, lakini pia kushiriki na rafiki zako kwa kufurahia maneno ya neema ya kila juma. Lakini pia waweza kujiunga na chaneli hii kupitia namba inayoonekana kwenye runinga yako na kisha kwenye moja ya chaguzi zifuatazo.